Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Asante Mungu kwa kuweza kutufikisha siku nyingine tena hii hapa Kumekucha Salama. Ndugu mtazamaji wa chaneli yako nzuri kabisa hii ya Mkatavi TV, leo hii ikiwa ni Friday, Ijumaa njema kabisa ya tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu ni kusogezea magazeti yetu ambayo yanajitokeza kila siku hapa nchini kwetu Tanzania, na mimi nakuwa sina yana nakuwa nakuletea hapa magazeti haya na kunyambulia vichwa hivi vya habari vilivyoandikwa katika ukurasa wa mbele na wa nyuma. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida mimi nakuwa na anza na gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti, Mwanaspoti ndio linakuwa liko juu kabisa hapa na ndio tunakuwa tunaanza nalo. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapa limepambwa na vijana wawili hawa, kushoto kuna Yanga, kulia kuna Simba, wamba kabisa hawa hapa. Mpenzi mtazamaji, sasa wanasemaje? Mwanaspoti mwenyewe huyu hapa wanatuambia Kagere awajibu live Simba, anakwambia kisa Morrison, Yanga Sport Club walipa kisasi kwa Simba, TFF yawekwa mtu kati. La Liga leo Ijumaa ni Sevilla pamoja na Barcelona saa 5 na kamili usiku. Anakwambia hapa Lamine aipa hasara nyingine Yanga Sport Club ligi kuu bara hiyo. Anakwambia show ya kibabe hii hapo, kama unavyoona hapo vijana, mpenzi mtazamaji. Ni leo hii usiku wa saa 5. Wanakwambia Simba Sport Club yaingia anga za Mazembe. Ona gazeti hili hapa la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele ndio wanatuambia hivyo. Katika ukurasa wake wa nyuma wanasema kwamba Messi na Barcelona kila mtu afe na chake. Wanakuambia welcome Timo, Wenger rasmi uko Chelsea kama unavyomuona hapo kijana huyu hapo, mpenzi mtazamaji. Gazeti la michezo hili la Mwanaspoti ndio nalikamilisha hivi katika kurasa zake zote za mbele na nyuma kama linavyoonekana hivi hapa, mpenzi mtazamaji. Kama nakala yako kama kawaida uweze kujisomea habari za michezo ndani za kutosha kabisa. Twende katika magazeti ya Hard News na tutakutana na gazeti hili la Nipashe. Wanakuambia baba adaiwa kubaka watoto wake watatu, mmoja apata ujauzito. I say habari inashangaza, bora taisikitisha lakini inashangaza. Mchuano mkali urais huko Zanzibar, anakwambia 9 wachukua fomu kumlisi Shein, yumo 50 nahodha. Anakwambia ukurasa wa pili unaweza kuikuta vizuri hii hapo. Balaa la corona wanakwambia hapa kumbuka kupata taarifa za COVID-19 kupitia shirika la afya duniani WHO na mamlaka zinazo na mamlaka zinazohusika nchini kutoa taarifa hizo kama Wizara ya Afya pamoja na Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ili kujilinda na maambukizi ya ugonjwa huo. Anakwambia Mloganzila ya tibu mawe kwenye figo bila upasuaji wa aina yoyote. Wanakwambia ratiba ya uchaguzi mkuu ndani ya siku 5. Ratiba ya uchaguzi mkuu ndani ya siku 5 inakuwa tayari iko mezani. Pia nakwambia JKT yalalamika Yanga kubebwa. Ukurasa wa 24 inapatikana habari hapa katika gazeti hili la Nipashe. Ukurasa wake wa nyuma anatuambia kwamba Barcelona yajiandaa kumpa Messi mkataba mpya. Sven azitaja mechi za ubingwa. JKT yalalamika Yanga kubebwa. Kocha afunguka, anakwambia mwamuzi hakuitendea haki timu yake. Anakwambia Lamine amuomba radhi. Kazi moto na TFF, serikali yaifungia JKT kwa kujaza mashabiki. Haya, ukurasa wa nyuma wanatuambia hivyo. Gazeti la Mtanzania wao wanasema rais urais Zanzibar uko mshike mshike, wagombea waomba ridhaa CCM wafika 9. Wagombea waomba ridhaa wamefika 9. Nahodha Mohamed Hija Meja Jenerali Isa wajitosa pia. Jaji mkuu tusizuie wananchi kulalamikia rushwa. Anakuambia bwana harusi afariki duniani akiwa njiani kwenda kufunga ndoa. Wanakuambia NMB yatoa mkopo wa bilioni 3 kwa wakulima wa mihogo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania wanakuambia lidai kuachia filamu Julai. Yanga ya iponza JKT Tanzania. Wanakuambia Mwadui FC Simba inafungika hata taifa. Sawa sawa, hizo ni mbwembwe za mambo ya mechi haya hapo. Gazeti la Habari Leo wanakuambia Mloganzila ya saga mawe kwenye figo kwa mawimbi. Anakuambia serikali yarudisha huduma ya kawaida hospitali ya Amana. Vumbi la timka urais huko Zanzibar. Pia anakuambia hapa TAKUKURU kubaini rushwa ya ngono katika vyuo. JPM agiza wa machinga waruhusiwe stendi mpya na wapige kazi, lakini habari za wapiga debe mkuu amezikataa kabisa. Wakapiga madebe ya nyumbani huko. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Mtibwa anakuambia tukizubaa imekula kwetu PSG ya mwania David Alaba. Anakuambia Simba hatuidharau timu yoyote. Eymael alia ubovu wa viwanja, Chelsea ya msajili Wenger. Gazeti la Mwananchi wao wanakuambia Kikwete ashinda uchaguzi 2005, amteua Edward Lowassa kuwa waziri mkuu. Ukurasa wa 19 unaikuta hiyo hapo habari. Anakuambia mawaidha ya leo Ijumaa, anakuambia mahimizo ya Uislamu katika kuchagua viongozi bora. Aliyejengewa nyumba na wanafunzi azungumza. Pia anakuambia alifichwa habari za kujengewa hadi ujenzi ulipokamilika, aeleza alivyotoka machozi ya furaha baada ya kukabidhiwa. Kidogo. Ya, gazeti la Majira hili hapa mpenzi mtazamaji wanakuambia Felix Mkosamali ahama NCCR mageuzi ajiunga na Chadema. Neki yaanza kuweka wazi daftari la wapiga kura. Marekani yatoa adhabu Syria, Korea Kaskazini yatibua mambo Korea Kusini. Wanakuambia TAKUKURU ya kuna kichwa rushwa ya ngono huko vioni. Mkurugenzi mkuu asema wamejipanga kupunguza rushwa, hivyo afafanua kuwa bado tishio kwa jamii. Wanawake nao wadaiwa kujilengesha kwa wanaume. NMB yafanikisha malengo ya serikali yakopesha kiasi cha bilioni 3 huko Handeni. Anakwambia pia watetezi haki za binadamu wafichua athari za corona. Kinyang'anyiro rais Zanzibar cha pamba moto. Haya, katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira kwamba Yanga waitangazia kichapo Azam, wasema ni wa kawaida. Emery ashangaa waamuzi. Mpenzi mtazamaji, hapa anakuambia JKT kuwavaa Singida United bila mashabiki. Twende katika gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Jiji, kama unavyoliona hili hapo la Jiji, wao wanatuambia nini? La Jiji wanatuambia kwamba mlisi wa Shein 2020 2025 anakuambia urais Zanzibar mchuano ni mkali sana na odha Balozi Hija anakuambia Isa na Solo wajitosa, kila mgombea atamba na vipaumbele vyake, wagusia uchumi kulinda muungano uliopo. Viongozi wa dini tunamkubali sana JPM. Bodi ya TANESCO imefanya kazi nzuri, huyo ni Kalemani. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Ruiz akubali mzigo wa lawama. Watts 86 wanacheza wa Tanzania 86 wanacheza soka nje. JKT Tanzania anakwambia kucheza bila mashabiki. Gazeti la Uhuru wenyewe Anatuambia miradi isiwalenge matajiri pekee. Huyo ni JPM. Baada ya toleo la 30 gazeti la Huru la zoa umaarufu. Ukurasa wa nyuma anakuambia TRA kufuatilia kodi za mapro. Anakuambia Kagera Sugar yaitambia Namungo, Simba yafunguka usajili. Gazeti la Tanzania Daima kama unavyoona anakuambia Mkosamali atua Chadema. Wanakuambia ubabe watumika kulinda fomu moja urais CCM kampeni, meneja wa JPM afunguka kila kona. Anakuambia Mr. Sugu hashikiki huko Mbeya, mahasimu wake washikana uchawi. Mnyukano wa urais Zanzibar anakuambia washika kasi. Na pia katika ukurasa wake wa nyuma hapa, Nay wa Mitego afunguka tamko la kukua kwa sanaa. Anakuambia mita moja ya iponza JKT Tanzania, wao wamkomalia zaidi Lamin Morogoro. Ko SVN wiki mbili hazikutosha kujiandaa. Sawa. Basi haya hapa ndo magazeti mpenzi mtazamaji kwa nimekuandalia siku hii hapa leo. Tukutane kesho asubuhi kama kawaida.